Kwa kubonyeza nyota 149 nyota 48 alama ya rel unapata mkwanja wako kutoka Wasafi Bet, ambapo kwa watumiaji wa Voda namba ya kumbukumbu ya malipo ni 123333, na kwa wale wanaotumia mtandao wa Tigo namba ya kumbukumbu ya malipo ni 666123. Kutoka 101.5 Mafinga, hii ni Wasafi Media na mimi ni Shalom Robert. Afisa elimu sekondari halmashauri ya mji wa Mafinga Mwalimu Stephen Shemdoe anasema halmashauri hiyo imejipanga kuwapokea wanafunzi wote wa kidato cha kwanza kwa mwaka 2022 kwa wakati mmoja, kwani hakuna changamoto ya madarasa. Mwalimu Shemdoe amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha za ujenzi wa vyumba vya madarasa 16 pamoja na madawati katika halmashauri hiyo.
Kimsingi ndugu yangu, tumejipanga kwa kushirikiana na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mafinga. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu kwa kutuwezesha kutupatia madarasa 16 ambayo tayari yamekamilika na yana madawati ndani. Kwa tumejipanga kwa kupokea wanafunzi ambao wako takriban wanafunzi 2138, kwa maana ya wasichana wako 1101 na wavulana kwa 1037. Kwa hiyo tumejipanga kabisa, timu yangu pamoja na walimu, kwa ajili ya kupokea wanafunzi hao. Tarehe 17 Januari ikifunguliwa tu shule, sisi tutakuwa tayari kupokea wanafunzi wetu kwa masomo rasmi. Kwa hiyo hakuna awamu. Tunashukuru kwamba Mheshimiwa Rais aliweza kutupatia madarasa hayo kwa wakati na amekamilika kwa wakati, kwa hiyo hatupokei kwa awamu.
Mkuu wa shule ya sekondari ya JJ Mungai iliyopo katika halmashauri ya mji wa Mafinga Mwalimu Nashon Ndanzi anasema kwa sasa shule hiyo haina uhaba tena wa vyumba vya madarasa. Zaidi anaiomba serikali kuangalia madarasa yaliyopo kufanyiwa ukarabati kwani ni ya muda mrefu.
Mwaka huu tuna madarasa ya kutosha, lakini pia tuna samani za kutosha, kwa hiyo hatutakuwa na changamoto yoyote ile. Tumezoea miaka mingine yote tunapokea wanafunzi kwa awamu, tukuta kuna awamu ya kwanza, awamu ya pili, lakini safari hii kwa kweli tunapokea wanafunzi wote kwa wakati mmoja kwa sababu ya mafanikio makubwa katika ujenzi wa madarasa ya miradi ya Uviko. Hiyo kwa kweli imetuondolea changamoto kubwa sana hiyo ya kukosa samani pamoja na madarasa yenyewe. Kwa hiyo mwaka huu tutaanza kwa pamoja na tunaamini kabisa kwamba hata performance ya wanafunzi itakwenda vizuri kwa sababu wote watakuwa wameanza kwa wakati mmoja, hakuna atakayekuwa ameanza nyuma, wote watakuwa wameanza kwa wakati mmoja. Shule yangu JJ Mungai ni moja kati ya shule hizo. Yenyewe ilijengwa mwaka 1984. Yaani madarasa yaliyojengwa kwa wakati huo ukilinganisha madarasa yanayojengwa sasa, hasa tuliojenga tu kwenye mradi wa Uviko, yako tofauti kabisa. Kwa hiyo shule hizi zinahitaji kufanyiwa ukarabati, ambapo ikadiria haiwezi kuwa ni mabilioni kama tuliotumia kwenye zile shule kongwe. Kwa hiyo kama serikali ingeweza ikakarabati shule hizi, tungekuwa katika hali ambayo kwa kweli shule zote zingekuwa katika hali ambayo ni nzuri, kwa maana kwamba inasapoti kufundisha na kujifunzia kwa wanafunzi bila tatizo lolote lile.
Mtazamaji, halmashauri ya mji wa Mafinga imejipanga kupokea jumla ya wanafunzi 2138 wa kidato cha kwanza kwa mwaka huu 2022, ambapo maandalizi ya kuwapokea wanafunzi hao yanaelezwa kukamilika kwa asilimia 100.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.